So ladies and gentlemen, vita vikubwa ambavyo sasa hivi viko ama vita vikubwa ambavyo sasa hivi vinaendelea vya wale tunasema ni watu kutoka majuu ambao wametoka Kenya, ni vita baina ya Nyako na huyu jamaa ambaye anajiita Big Daddy. Big Daddy ni msee fulani hivi ambaye hapo awali, nikwambie tu kwa nini ino hasira yote inakuja, ni kwa sababu Big Daddy ni msee fulani ambapo hapo awali alikuwa tuseme ako na mapenzi ya kisiri na huyu msichana wetu ama huyu mwanadada wetu TikToker mkubwa huyu maarufu kutoka German ambaye ni Mkenya halisi, ambapo walikuwa wanafanya mapenzi ya kwenye simu ya kwamba nikuonyeshe uchi wangu na wewe nionyeshe uchi wako, ama nikuonyeshe uchi wangu na mimi nifurahie kuona ule uchi wako kwenye simu. Na niposa huyu ambaye anajiita Big Daddy akateleza na kuachilia video ambazo alikuwa akitumiwa na Nyako, zile video ama ile video ambayo alikuwa akifanya tuseme kama mapenzi ya kwenye simu, nitasema wanasema wenyewe wajanja wa mji, kunyongesha ama kunyonga kwenye simu, something like that, of which walivujisha zile video kwenye mtandao. Huyu Big Daddy ndio alivujisha zile video kwenye mtandao, na ndiposa Nyako akaja akapatana na zile video zake zimevujishwa all over, na alijua wazi kabisa hakuna mtu mwingine ambaye nishawaifanya hichi kitu na mtu tofauti isipokuwa ni huyu jamaa ambaye anajiita Big Daddy. So yeye alikuwa na 100% kabisa ya kwamba ambaye amevujisha zile video ni Big Daddy. Sasa toka juzi, that time ilikuwa kama vita kiufupi vya chini ya maji, in a way that hakutaka kuleta hadharani ya kwamba hino video nilikuwa namtumia Big Daddy, lakini alikuwa na hasira sana, especially na wanawake wenzake ambao walikuwa wanasambaza ile video kwa wingi sana, because let me tell you that by that time watu wengi ambao walikuwa wanasambaza ile video kando kando ilikuwa ni wanawake. Kila mtu alikuwa anataka kuona kineshi, unasikia kineshi cha Nyako, kineshi cha Nyako, kineshi cha Nyako, kila mtu alikuwa ni hivyo. Na hawa watu ambao walikuwa wanataka kuona hiyo uchi wa mwanamke ni wanawake wenzao. You can just imagine, kuna kitu kingine cha kushangaza. Yani it's like mimi sasa hii nipate kuna mwanamume ambaye amevujishwa picha zake za uchi, alafu ning'ang'ane juu chini, yani lazima lazima nataka kuona huo uchi wa huyo mwanamume ambaye amevujishwa. You know, we feel sisi kama wanaume nafikiri wengi hatutaki ujinga, yani hatupendi kuona uchi wa mwanaume mwenzetu, lakini in terms of wanawake on their side it's different in a way that hao wanatamani sana waone uchi wa mtu ambaye amevujishwa, especially kama ni mwanamke mwenzao ama hata kama ni mwanamume, watang'ang'ana juu chini kuomba hiyo video mpaka waipate. Ndio pale ambapo huyu Nyako alikuwa na hasira zaidi kuona wanawake ambao ni wenzake, wanawake ambao ni marafiki zake, wanawake ambao wengi anawa entertain kwenye TikTok, ndo wanatamani sana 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 kuona huno uchi wake ukisambazwa, ama hao pia wakipata uchi wake ambao umesambazwa na Big Daddy, hao pia wafanye nini? Waweze kusambaza kote kote. Ndio maana Big Daddy alipokuwa mgonjwa toka majuzi hapa, ambapo Big Daddy amekuwa mgonjwa, yuko hospitali anatibiwa, yuko ICU, chumba cha mahututi ambacho ni chumba cha kwamba it's either usurvive ama it's either utembee mbele mbele ukaonana na Mwenyezi Mungu wako kule ufariki, and that is Nyako alikuwa kama anasikia raha ama Nyako alikuwa kama anatupa madonge kwa familia ya Big Daddy pamoja na Big Daddy mwenyewe ya kwamba they'll never find peace in this world.
Ambieni Big Daddy, narudia, nimesema I wish him a painful, slow suffering kama bado ako hii dunia, na familia yake yote, mabibi zake na watoto wake.
So kama ulidhania kwamba Nyako anachukia Big Daddy peke yake, then you are wrong. Kama ulidhania kwamba Nyako anatupa donge la malaana chungu nzima na matusi chungu nzima kwa Big Daddy, then you are wrong. Nyako anatupa donge plus malaana plus matusi kwa watu wote ambao walihusika kusambaza ile video yake ambayo uchi wake wa mbele ulikuwa unaonyeshwa, na akasema kabisa yeye ya kwamba hata afariki leo, yani maisha yake yote hapa duniani hatawahi sikia raha ama hatawahi kuwa na amani na mtu yoyote yule ambaye alihusika kubofya simu yake kusambaza picha ama kusambaza video yake ya uchi kwa mtu yeyote yule hapa duniani. Na akasema vile vile pia akaongeza kusema kwamba yeye hatawahi sahau kile kitendo ambacho alifanyiwa na binadamu wenzake, especially wanawake wenzake ambao waliungana kwa pamoja na kusambaza video yake kwa wingi na kwa watu tofauti tofauti dunia mzima, nitasema.
Ile uchungu huyu mwanaume ameniekea, I wish him plus his generation yote wasikuje kuona amani hii dunia. I will never forgive Big Daddy until my last breath. I will never.
I will never. A matter of time. You are not better than the person who gave it to you. Nyinyi nyote ni gora moja. You are not better than mtu aliwapatia hiyo video. Hakuna uzuri mtakuja kuona kama bado tuko hii maisha. It is just a matter of time. Time will tell. Kama unajua ulisambaza hiyo video na wewe ni mwanamke kama mimi, uko na kuma kama yangu, it's just a matter of time. I will never heal from that shit. Come rain, come sunshine. I will never heal. Never. Ninajikakamua juu sina wazazi. I don't have parents. That is why ninajikakamua. Otherwise, ningekuwa na wazazi ingekuwaje? My parents wangekuwa alive ingekuwa vipi? Watu wanapenda drama, watu 2000. Ambieni Big Daddy, narudia, nimesema I wish him a suffering kama bado ako hii dunia na familia yake yote, mabibi zake na watoto wake, until I will breathe my last.
For sure Nyako is very sad. For sure huyu mwanamke anaongea kwa uchungu na anaongea uchungu wake wote ili aongee imtoke, because kile kitendo alichofanyiwa kiukweli, hata kama ni mimi na wewe, hakuna mtu yeyote ambaye angekubali kufanyiwa kitu kama kile.
I wish him the worst. The same pain he caused me is the one I want him to feel na generation yake yote.
I do remember very well vividly wakati ule ile video zinatoka, mimi nilikuwa mmoja wa wanahabari ambao nilijitokeza na kusema kwamba ile video ni ya uongo ama ile video ilifanya kutengenezwa tu, na yeye mwenyewe vile vile pia akajitokeza na kusema kwamba hino video imefanya kuwa edited, sio ya ukweli.
Kwaherini.
Lakini sasa kulingana na maneno yake ya leo, ni wazi dhahiri shahiri ya kwamba ile video haikuwa ya kutengenezwa wala haikuwa ya edited, yani ilikuwa ni video ya ukweli kabisa, Nyako akionyeshana uchi wake wa mbele kwa mwanamume mwingine ambaye amesadikisha leo ya kwamba mwanamume huyo ni huyu jamaa ambaye anaitwa Big Daddy. Na kwa sababu Big Daddy yuko hospitalini ICU, sehemu ambayo sio salama na sio sehemu ambayo mwanadamu yote anatamani afike endapo atakuwa yuko hospitali kwa njia yoyote ile, ndio maana ameamua kujitokeza na kusema wazi hadharani ya kwamba anamchukia Big Daddy maisha yake yote because alimfanyia kitendo ambacho ni cha kiunyama na kitendo ambacho hatawahi kisahau maishani mwake. Because let's remember and let's get awareness that Nyako ni mwanamke ambaye ni mama na bado vile vile alikuwa ni bibi ya mtu. Vile vile pia Nyako ni mtu ambaye ako na familia ya ndugu na majirani na marafiki. Ni mtu ambaye hana wazazi, ni mtu ambaye alikuwa ni famous person na ni mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa TikTok ama kwa media niseme hivyo. Sasa unaona mtu kama huyu akija akidhalilishwa in this way, automatically kila mtu atakuwa na ile hamu ama atakuwa na ile, kama alikuwa anatukana watu sana sana, then wale ambao walikuwa ni kama maadui zake watakuwa wanasikia raha. Kwa sababu gani? Amedhalilishwa, amepatikana, lile jambo ambalo litamfanya yeye atulie. Lakini Nyako alicome back na kusema kwamba video sio yake, na akatumia viswahili vya huku na kule ili aaminishe watu ya kwamba ile video sio ya kwake. Na kwa sababu pia alikuwa na grudge na wanawake ambao walikuwa wametoka Saudi Arabia, atukana na kuwapa maneno makali makali, kuambia kwamba hao wamezoea kuosha vyoo, wamezoea kulipwa na Waarabu, something blah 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 kama hizi. Ni vitu ama ni baadhi ya maneno ambayo yaliwaudhi sana wanawake ambao wanafanya kazi Uarabuni pia vile vile, na kuchangia kusambaza ile video kwa wingi ili wamdhalilishe, ili yani wamuonyeshe kama dharau vile, kitu kama hicho yani. So ladies and gentlemen, this is not right and because it has already happened, nataka uweke comment yako hapo chini uniambie, je, ni sahihi kulipiza baya kwa baya endapo mtu atakufanyia baya na umemwona sasa ni mgonjwa? Je, ni sahihi kumwombea maisha duni ama kumwombea kifo ama usamehe na uache tu na hizo stories zote? Nataka comment yako hapo chini. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.